Bwana, Supa TV iko pande za Chuga sasa inakupa update mbalimbali za kimichezo, hususan mchezo kati leo ya Dar es Salaam Young African na Coastal Union. Na hapa tuko na mashabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young African. Baba, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo. Majina yako unaitwa nani?
Hamadi Saidi Mgaya kwenye mabano wenye nchi. Kwa maana ya Yanga.
Habari
Wenye nchi kwa maana ya Yanga.
Mzee, unatokea Dar es Salaam tu Arusha.
Mimi natokea, mimi kusema nyumbani ni Mkalamo Station Pangani pale Tanga, lakini sasa hivi ni ikulu yangu ndogo iko Babati kule Manyara, sehemu moja inaitwa Kashi Galapo hiyo.
Kwa hiyo leo umevaa uzi wa Mwananchi na sio uzi wa Coastal Union, na wakati Coastal Union ndio watoto wa nyumbani.
Ni kweli Coastal Union ni watoto wa nyumbani, lakini sasa pale juu yetu pale kuna jamaa mganga wa kienyeji amekaa pale. Yule bibi harusi alitoka Dar es Salaam, alitoka nani Misri. Kwa hiyo amekaa pale. Nataka tusia bibi harusi akae pale, kwa bwana ndio akae pale.
Kwa mnataka kumshusha kwanza mchawi aliyekaa hapo kileleni.
Nataka tumshike kwanza yule mchawi aliyekuwa pale kileleni kwa tukae si wenyewe pale.
Baada ya kumshusha mchawi nini kinafuata?
Baada ya kumshusha mchawi, kazi inaendelea. Makombe yanaendelea.
Kwa hiyo mchawi anashushwa then makombe yanaendelea.
Makombe yanaendelea baba.
Na je, mchezo wa leo unauonaje Coastal na Yanga? Ni mchezo kidogo Coastal amekuwa akimsumbua sana Yanga, hasa kutana naye kwenye mechi nyingi. Ukiangalia mchezo wa finali ya Azam Federation alimsumbua kidogo mpaka ukaenda kuamuliwa kwa mkwaju ya penalty. Unaonaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ni mgumu, Coastal kweli ni wagumu kwa sababu wakifungwa sisi itakuwa mara tatu kama sio nne. Kwa hiyo watakaza, lakini safari pale kwenye kikosi chetu kuna mashine pale. Kuna nyingine zinaitwa, unafahamu kuna mtu anaitwa kizigo cha Mkalamo Station Pangani Tanga. Ukisikia ki, yani kufuli inaachia yenyewe, mlango unafunga, mtu anazama ndani. Inafungua mpaka Lukuji.
Tofauti na ki, kuna nini tena kingine pale Jangwani?
Kuna BM mzee wa kukera baba, Bernard Morrison, hatari huyo.
Mzee wa kuwachetua.
Kwa kitua chetua.
Ya, je, kwa hiyo mzee leo uhakika kwamba leo Coastal anakufa ngapi?
Leo kocha nategemea kocha yangu kama watapanga vile ninavyojua, kwa mfano namba 1 pale wakimweka, nasikia Didi Jara Mgoja akimweka Msheli, mbili akimweka Juma Shabani kipenzi cha forward wazee kama kina Kagere na kina Boko, tatu akimweka pale Kibwana Mashomali mashina kwa ambayo hayachuya la kichuya, nne pale akimweka DJ lakini sio mwanamuziki Dickson Job kwenye mabano Sergio Ramos, sita pale, tano wakamweka mkata umeme muondoka na luku za watu anaweza kusinzia transformer na beba anatoka nayo, yani Clinton Bangala. Saba pale kumtupia, sita kumtupia unamrusha pale, sita unamweka pale ni daktari wa mpira Alhaji Alidoucho anarudi pale. Saba Yesu Jesus Dukapeli Moloko. Nane pale anapiga kijana mwenye mpira wake wenye uraia wa Hispania baba Faisal Salum Abdalla ambaye anafunga goli kama mbwa dume anajisaidia jana kumweka. Kienda pale tisa kama kawaida, mume wake wawili huyo jamaa ameoa juzi huyo. Ameongeza mke wa pili juzi. Fisto Kalala Mayele mzee wa ng'ombe nyingi baba. Ukienda pale 10 mama yangu. Ukisikia ki kufuli inachia yenyewe, mlango unafunguka, mtu anazama ndani. Inafungua mpaka Lukuji, Lukuji ni milango ya miti hiyo. Ukienda pale 11 unakuta sana BM, Bernard Morrison. Kazi wanayo baba.
Pasi kama zote.
Pasi ni kama za kumwaga. Yaani wale wachezi mpira bado ni kama buibui anajenga nyumba. Chwa chwa chwa. Nzi ameingia pale amejichanganya anamshughulikia anaendelea. Chwa chwa chwa. Mende ametumbukia pale anamshughulikia anaendelea. Chwa chwa. Nge akiingia pale, yani kazi yani buibui anajenga nyumba.
Shukrani mzee wangu.
Ndio nashukuru.